Da, Tanzania ndio nchi pekee ambayo kiukweli inafifisha sana juhudi za watu wengine. Yaani wananchi wa Tanzania wanafifisha sana juhudi za watu wengine, sijui mtanielewa. Juzi kati hivi kumetokea mwizi fulani hivi anasema niache kazi, sijui nifanye kazi, lakini ametrend mpaka kwenye vyombo vya habari wamemuita. Sasa najiuliza, sisi kina KLM Mabati tunakaa tunaelimisha watu namna gani wawezeke bati nzuri, namna gani wafanye ujenzi mzuri, wasikwame ukilinganisha na bajeti zao na vitu vingine, lakini hatujawahi kutrendi. Yaani mtu tu anakuja kutrendi na kitu cha kijinga ndo watu wanamaliza mabando watu hivi. Kweli kweli kweli, yani tuwe serious. Yani zile kauli za ule dogo kwamba ndo zimemotivate watu, kwa mfano zimemotivate watu kufanya nini sasa, labda zina ushawishi gani? Ndio nimekuja kugundua hii ni nchi ya ajabu kweli. Yaani ni nchi ya ajabu kweli. Du, yani vitu vya serious, yani vitu vya serious, vitu ambavyo watu wanaweza kujifunza moja mbili tatu, lakini haviendi. Wewe ongea upuuzi tu. KLM Mabati ukuta amevua nguo, amejichanja chale, sijui yuko maeneo gani, ndo atafuatilia. Tunafeli sana. Kwa sababu mimi nimejaribu kutafuta nini, yani mchango wa zile kauli kwa jamii ni nini? Yani mchango wa zile kauli za yule bwana mdogo kwa jamii ni nini? Lakini mpaka kwenye media mbalimbali, yani vyombo vya habari vikubwa tu vimemtafuta bwana mdogo, vimemuita. I say tujitafakari sana yani. Tuko hali mbaya sana katika nchi hii. Yani tuko hali mbaya sana yani. Yani kitu cha kipuuzi kabisa, yani yale maneno ni ya kiwiziwizi, lakini ndio yametrendi na vyombo vya habari vimeita. Hii ni maajabu.